Mgombea urais wa siasa za mrengo wa kati Emmanuel Macron na mgombea wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia Marine Le Pen wamefanikiwa kuingia katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais nchini Ufaransa itakayofanyika tarehe 7 mwezi ujao. Kwa mujibu wa matokeo ya hivi sasa, Macron amepata takriban asilimia 24 ya kura na Le Pen amefikia karibu asilimia 22. Israel imefanya kumbukumbu ya mauaji ya Holocaust. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameonya dhidi ya wote wanaopanga kuiangamiza Israel. Mauaji ya Holocaust yamesababisha kuuawa kwa Wayahudi milioni 6 katika kambi ya mateso wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya taasisi ya amani ya Stockholm-SIPRI, mataifa mengi duniani yanatumia fedha nyingi katika ununuzi wa silaha. SIPRI inasema takriban dola trilioni 1.7 zimetumika mwaka 2016, ikiwa ni ongezeko la asilimia 4 ikilinganishwa na mwaka wa 2015. Marekani, China na Urusi zinaongoza katika ununuzi wa silaha. Waziri wa ulinzi wa Marekani Jim Mattis leo hii amewasili Afghanistan katika ziara yake ambayo haikutangazwa. Baada ya kuwasili, alitembelea katika kambi alikofanyika mauaji ya takriban wanajeshi 100 hivi karibuni wa Afghanistan. Ziara hiyo anaifanya ikiwa si zaidi ya wiki mbili Marekani kuvurumisha makombora ya nyuklia katika mafichio ya wapiganaji wa Taliban. Shirika la Afya Duniani WHO limesema leo hii kuwa chanjo mpya ya malaria itafanyiwa majaribio katika mataifa ya Kenya, Ghana na Malawi, ambapo watoto 360,000 watapatiwa chanjo kati ya mwaka 2018 na mwaka 2020. Chanjo hiyo inayotumia sindano huenda ikatoa ulinzi dhidi ya maradhi ya malaria ambayo yaliua watu 429,000 duniani kote mwaka 2015, huku asilimia 92 ya waathirika wakiwa barani Afrika.